Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau. Wiki hii tunaangalia swala ambapo Marekani imeonya kuwa mkutano kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Russia Vladimir Putin uliofanyikia Russia huenda ukapelekea makubaliano ya silaha kwa ajili ya vita vya Moscow dhidi ya Ukraine.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekosoa mkutano kati ya Kim Jong Un na rais wa Russia Vladimir Putin baada ya Kim kuapa kutoa ushirikiano kamili usio na masharti kwa Putin wakati wa mkutano wa Jumatano. Marekani imeonya kwamba mkutano huo unaweza kupelekea makubaliano ya silaha kwa Moscow katika vita vyake na Ukraine. Matthew Miller, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani.
When you see Kim Jong Un vowing to provide full, unconditional support for Russia's
Wakati unapoona kile kinachoonekana kuwa ni kuongezeka kwa ushirikiano na labda pengine ubadilishanaji wa kijeshi, kama tulivyokuwa tunasema kwa muda, tuna kila sababu ya kuamini kwamba walizungumzia ubadilishanaji wa kijeshi.
war in Ukraine, that of course is looks to be
Hilo ni suala la kutia wasiwasi na ambalo huenda likawa ukiukwaji mkubwa wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
what any outcomes might.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani pia imeishutumu Pyongyang baada ya Korea Kaskazini kurusha makombora mawili ya masafa ya mbali kuelekea baharini, ikiwa ni mwendelezo wa uchokozi ulioanza tangu mwaka jana. Majaribio hayo ni ukiukwaji kadhaa wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ni ya karibuni katika mfululizo wa majaribio ambayo ni tishio la moja kwa moja kwa majirani wa DPRK.
The United States condemns the DPRK's
Marekani inalaani jaribio la karibuni la Korea Kaskazini kama ambavyo tunalaani majaribio ya awali ya makombora. Majaribio hayo ni kinyume na maazimio kadhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ni ya karibuni zaidi yanayotishia usalama wa majirani wa DPRK. Yanahujumu usalama wa kieneo pamoja na nia yetu ya dhati kwa ulinzi Jamhuri ya Korea na Japan.
Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby anasema Marekani imeuangalia mkutano kati ya Russia na Korea Kaskazini kwa karibu sana, wakati ikionya DPRK kwamba itakabiliwa na athari kwa kumsaidia Vladimir Putin.
Well, we're watching this very, very closely.
Kama nilivyosema hapo awali, na tunaendelea kuisihi Korea Kaskazini kutimiza ahadi zake za wazi kutoiunga mkono Russia kwenye vita na Ukraine. Hakuna taifa lolote duniani linalotakiwa kumsaidia Bwana Putin kuua raia wa Ukraine wasiokuwa na hatia. Iwapo wataamua kusonga mbele na aina fulani ya makubaliano ya silaha, kwa hakika tutachukua hatua na tutakabiliana nayo inavyostahili. Kama Jake Sullivan alivyosema wiki iliyopita, kwa kweli tutakuwa na athari kwa Korea Kaskazini kutoka kote Marekani na jumuiya ya kimataifa.
Putin aliashiria mara kadhaa kwamba walizungumzia ushirikiano wa kijeshi, lakini alitoa maelezo machache tu. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu pia alihudhuria mazungumzo hayo. Kremlin imesema kwamba majadiliano nyeti kati ya majirani hao yalikuwa ni suala la faragha. Alipoulizwa na vyombo vya habari vya Russia kama Moscow itamsaidia Kim kujenga satellite, Putin alisema hiyo ndiyo sababu iliyotuleta hapa. Putin na Kim waliitana macomrade wakati wa chakula cha mchana, wakati Putin akimkumbushia tena Kim kwamba Umoja wa Soviet uliunga mkono Korea Kaskazini na kwamba ilikuwa ya kwanza kuitambua kwa zaidi ya miaka 75 tangu ilipobuniwa. Kim Jong Un alimwalika Rais Putin nchini kwake wakati wa mazungumzo hayo, chombo cha habari cha serikali ya Russia kimesema, wakati Kim akitarajiwa kuendelea na ziara yake kwenye vituo vya uzalishaji vya kijeshi vya Russia. Putin kwa upande wake alikubali mwaliko huo, ingawa hakusema ni lini atalitembelea taifa hilo.
Na hapo ndipo tunakamilisha Washington Bureau hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikusihi utembelee mtandao wetu wa voaswahili.com kwa taarifa zaidi. Hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.